Karibu Tabora, Guts Kitchen and Bar, kiwanja pekee ambacho familia na marafiki wanafika na kuenjoy Tabora ni Guts Kitchen and Bar. Mazingira tulivu na mandhari ya kuvutia, parking ya kutosha inayoambatana na huduma ya kuosha magari, yani car wash, saa 24. Chakula kizuri chenye ladha isiyoisha mdomoni kutoka kwa wapishi waliosomea kuanzia supu asubuhi hadi dina usiku. Vinywaji aina zote kuanzia juice mpaka wine. Muziki laini kwa wateja wa staarabu. Mwangaza wa kuvutia wa taa. Hii ndio sehemu wa staarabu tunakutana na kuenjoy. Utakuwa bado hujaimaliza Tabora kama hujafika Guts Kitchen and Bar. Ni hapa manispaa ya Tabora, inatazamana na hospitali ya Kitete. Mwambie rafiki awaambie marafiki. Guts Kitchen and Bar, sehemu bora ya wastaarabu Tabora.
Tunataka mwanasemina uliotoka katika jengo hili hapa na mwanakiungi, ukienda kule unapokwenda watu wakikuona waseme hakika kiongozi wetu huyu si aina ile ya kiongozi ambayo tulikuwa tumezoea. Kiongozi huyu ni tofauti kabisa. Tena tumejua na tena tumesikia. Dada, hatuwezi kuja hapa tukakuachia ukajiendea tu bila komiti hapa ukajua kwamba sisi hapa wewe ni kielelezo cha serikali iliyoko katika mkoa wetu wa Tabora. Jambo lolote la maana utakalokwenda kufanya baada ya semina hii litaonyesha kwamba umezaliwa upya, na jambo utakalofanya la maana, kama ni diwani, kama ni mtendaji wa kata, kama ni mkuu wa idara, kama ni kamanda, litahusianishwa moja kwa moja na uongozi katika mkoa wetu wa Tabora. Kwa hiyo kama ni jambo la hovyo, uwe na hakika kwamba tutahusianisha nalo. Leo tunapotoka hapa, tunapoondoka, tunapokwenda, tunataka tuone badiliko la ghafla la kitabia. Tunataka tujue kabisa kwamba kule mtu akifanya sasa atakuwa anafanya akiogopa, akijua kwamba kuna askari wa mstari wa mbele ambao wametoka katika semina, wametoka katika mafunzo, wamejifunza jambo na wamelijua. Hakuna badiliko la ghafla la kitabia. Kukaa kwetu hapa was a waste of time. Tutakuwa tulikuwa tunapoteza muda. Mkoa wa Tabora tukiruhusu corruption ikaingia hapa, mkoa wa Tabora tukiruhusu hapa watu wakafanya mambo bila kujali maadili, muwe na hakika kwamba mkoa utacollapse. Mtafika mahali mtang'ang'ana, mtasema peleka watoto shule, peleka watu hospitali, sijui fanya nini, hamna kitu. Corruption ikishaingia mahali itakufusha watu wako wote na haki itapotea. Mwalimu alipozungumza habari ya ujamaa na kujitegemea alikuwa anamaanisha nini? Hakumaanisha kitu cha ajabu sana. Alisema tu sisi Watanzania tunataka tujenge ujamaa. Ujamaa unaozungumzwa huo unazungumzwa mpaka kwenye katiba ya nchi, mpaka sasa hivi clause iko pale. Nchi hii ni nchi ya ujamaa na kujitegemea ambayo inaamini katika mfumo wa vyama vingi. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo mtu anasikia mimi nasema habari ya ujamaa hapa, naona nimepitwa na wakati, nitamwambia katiba la sawa. Sasa basi itakuwa ni katiba imepitwa na wakati. Mimi na quote katiba ambayo ndio inampa rais mamlaka ya kuniweka hapa na kunifuta. Uwe na hakika. Alisema nini mwalimu? Mwalimu alisema tunachosema hapa si kitu cha ajabu sana kwa Tanzania na watu wa Tabora. Tunachosema tunataka tufike mahali tutatue matatizo yetu kwa njia ya haki na usawa. Full stop. Kuna ubaya gani hapa? Huyu naye amepitwa na wakati. Kwa hiyo wewe kiongozi wetu uliokaa katika nafasi yako kule, kama umejikalia tu unajifanyia tu kwa sababu unajua kwamba mimi ndiye top hapa, maadili yanakurudisha katika nafasi yako. Kwa maana hatutamuogopa mtu yote, lakini tutii mamlaka. Mimi ni mkuu wa mkoa, unaweza usiniogope, lakini unitii. Itakuwa vurugu sana hapa, itakuwa vurugu, itakuwa vurugu sana, na mimi nitafanya nguvu kubwa hapa mpaka watu wote hapa wajue kwamba kuna mkuu wa mkoa. Kwa hiyo tusije tukarukaruka. Mimi hapa kuna mtu aliye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitamtii. Mimi kila siku nawaita viongozi wangu, nawaita wakurugenzi, nawaita wakina mstahiki meya, nawaita wenyeviti wa halmashauri, nawaita madiwani. Madiwani nakaa nao sana, nazungumza nao. Mwisho wa siku tunafika mahali tunakaa tunauliza, hivi sasa hapa mkubwa ni nani na mdogo ni nani? Madiwani ni watu wakubwa, shehe ni mtu mkubwa, mchungaji ni mtu mkubwa, mkuu wa TRA hapa mkoani ni mtu mkubwa, mkuu wa mkoa ni mtu mkubwa, kila mtu aliyemo humu ndani ni mkubwa.
Lakini hatuwezi kuongoza serikali hapa mkoani kama vile tunaongoza vile serikali ya Kambale. Mama ana shurubu, watoto wana shurubu na baba